Answers prayer. We are here as an answer to prayer. These people pray and others pray for them. And that is why we are here. We are standing here in a miracle. Things we did not even imagine would happen. We haven't seen this in our environment. This is an answer to prayer. Nasema asante Bwana kwa sababu wewe umejibu maombi. Na kuna yale mengine mengi ambayo tumekuomba na tuna imani, tunatarajia, tumengoja na tunajua wewe unajibu maombi. Kuna watu ambao wamelia usiku huu hata hawakulala, wana maumivu katika miili yao, wengine wana mipango haijakamilika. Watu hawa usiku kucha wameshinda wakilia machozi ambayo hata hawajui yanatoka, lakini wakiguza matresi, wakiguza blanketi, wanaona kuna maji kwa sababu ya machozi ambayo yanatoka kwa macho yao. Wamelia kwa sababu hawana tumaini, wamelia kwa sababu wamekosewa, wamelia kwa sababu wamenyimwa haki, wamelia kwa sababu wana njaa. Wewe unajibu maombi, wewe unajibu maombi. Tunakutambua Bwana, tunakuamini Bwana, kwa maana tumeona ukifanya. Ujibu maombi yao Yehova, na utukufu utakurudia wewe. Asante kwa kujibu maombi yetu. Tulipokuwa hapa Jumapili mbili zilizopita, tuliangalia kule juu hatukuona ceiling, tukaangalia viti havikuwa vinatosha, tukaangalia tukaona vitambaa vya ukutani vinararuka, na tukaomba maombi, tukasema Bwana tuletee vitu vipya, Bwana tuletee vitu vipya, na wewe umeleta. Tumesimama kwa kapeti ambayo inaonekana kwa watu wakubwa. Ukienda kule State House, Ruto anaitembelea. Sisi hatutapigiwa kura, lakini wewe umetuletea kapeti. Asante Yesu, kwa maana umejibu hayo maombi. Hii ni ishara ya yale mengi ambayo utaenda kuyafanya. Hii itafanya yule aliye na imani ndogo aamini ya kwamba anapoomba Mungu atamfanyia. Asante Yesu kwa kutupatia ishara ya kujibu maombi na kutukuza, kwa sababu tunajua maombi yetu utayajibu na utukufu ni wako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu wa Mungu waseme amen. Hallelujah. Let us sit down in the presence of the Lord. We are trying to go international, so I'll try to speak some English. Ingawa sasa sipendi kwa sababu it slows me down. And salimia jirani yako kwanza. Salimia jirani. Bwana asifiwe. There is a scripture that Mama read katika kitabu cha Yeremia kwanza 4. Bwana anasema nilikujua kabla hujazaliwa, kabla hujaingia katika tumbo ya mama yako. Nilikujua na nikakuchagua. Na akasema nilikuchagua uwe wa kimataifa. Sema wa kimataifa. Bwana asifiwe. Yaani yeye alipokuchagua, yeye alipomchagua Yesu, Yesu tunamuita Yesu wa Nazareti, lakini alipomchagua, when he appointed Jesus, and we call him Jesus of Nazareth, he was not in Nazareth. He did not perform any miracles in Nazareth. He was rejected in Nazareth by the Nazarenes. When he opened the book to read the word in Nazareth, they did not understand what he was reading. So he crossed the book. When he was in Nazareth, they wanted to destroy him. They took him to a high area, a cliff, in a raised ground, and they wanted to throw him headlong. Biblia inasema walitaka bamuninia khungaki bana ba Nazareti, na wakataka kumsukuma aangukie kichwa. Na Biblia inasema na akapita katikati yao. Bwana asifiwe. Andiko lililonenwa na Yeremia ya kwamba nimekuita uwe wa kimataifa, tunaona Yesu akikataliwa kwao kwa sababu yeye hakuwa wa Nazareti. Yesu alikuwa wa kimataifa. Bwana asifiwe. And I discovered this secret sometimes back.
I discovered that I've been called unto the nations. Na kutoka huko nyuma, uhusiano wangu, siku ile nilitoka Kibingei nikienda kule Nairobi, nikasema, Bwana ukanitoa katikati ya hao wajinga, sasa ninapaa, ninaenda kimataifa. Hallelujah. And my association from that time, from 1997 up to today, my associations have been very much international. I associate with local people. I help local people. But I'm telling you, I am very international. Hallelujah. Yes. Because the ministry that we have been given is not a local ministry. We've been given an international anointing. Kama Jeremiah, kama Yesu Kristo. Hallelujah. Ikiwa wewe ni mtu wa hapa, mtu wa kawaida wa Kisongo, ubaki hapa, lakini ujue utakufa maskini. Ukitaka kubaki local, we baki local. But I can tell you, you will die very poor. Kuna watu ambao Mungu ameinua, wameonekana kuinuliwa. Politicians wakaonekana, these politicians are doing so well, lakini kwa sababu they are local, hao watu humaliza vibaya. Kuna watu ambao wanaiba pesa ya kisiasa mpaka wengine wakanunua mandege. Kuna mtu alikuwa anaitwa Nicholas Biwott, wanamaliza vibaya sana, kwa sababu mwanadamu ulipoumbwa kutoka katika tumbo ya mama yako, wewe ulipewa roho ya kimataifa. And the moment you will stick to a place you are born, wakati wewe utajidunisha na ubaki pale ulikozaliwa, ukatae ule umataifa, you are finished. Na Yesu akasema nabii ataheshimika kote kote, ana heshima kote kote, isipokuwa wapi? Katikati ya watu wake. Yesu alikataza. He has been very much against local thinking, mediocrity. Inaitwa mediocre. Sema mediocre. Kwa Kiingereza local thinking inaitwa mediocre. Inaitwa mediocre, mediocrity. Thinking local. Being small-minded. Thinking hapa kuoni mbele unaona hapa local, being poor, thinking bad. Kupenda kukula vitu mbaya mbaya, kichaka za chije tu, nakula vitu mbaya mbaya tu, unavaa mtumba, unavaa vitu mbaya, you can afford things you can't even dress good, unajitesa, unapenda kujitesa. Wewe hautaishi na hautapata vitu, na watu watapata vitu, utabaki na wivu, na watu watafanya vitu vikubwa, na utaangalia kwa sababu wewe umebaki, umekataa roho ya kimataifa na umebaki kule katika box kadogo na majirani wako wadogo na kabila yako ndogo inaitwa Wabukusu na katauni kako kadogo kajinga kanaitwa Kitale. Umebaki hapo. You cannot see reason beyond. And God is like, I'm calling you. I've called you to be international. Why? What are you doing in Kitale? What are you doing in Matisi? What are you doing in Msemwa? What are you doing in Mlimani? I've called you to be international. I've given you an international anointing. Bwana asifiwe. These people think international. This woman, these people international, and that man. Hao watu ni wa kimataifa, si watu local. And that's why I really agree with them. Hallelujah. Yes, I think very international. Na niligundua hiyo siri ya kimataifa kitambo kabisa. Yeah. Ndio maana there is a guy ambaye anaimba muziki, alitaka nimsponsor. Alafu nikasikia akasema, you know, you have to sponsor me, nikatoa pesa yangu. Akaenda kwa studio. Akifika huko, aka anarapu Kibukusu. Nono umbolera singana wa mayenga nangenda ngana. Hey! Nona akosa chisilingi chase kuyuno. Waya yakonye. Akuna chindu chase mona kila sa kumundu yuno. Mala khalomba bindu bye kubusuma. Ne chinyenyi ne kamatakho, ne kamarango ne chinjara. Mungu akitaka kukuinua na we ubaki kwa Uluhya, ambia jirani yako Uluhya hauendi mbinguni. Uluhya hakuna milioni hapo. Mwambie there is no million katika Uluhya. Endelea kushukuru Uluhya wako. Uluhya una milioni. Haleluya. Uluhya hakuna milioni kwa Uluhya. Hakuna milioni kwa ugali. Hakuna hapo mabusuma. Mbaota. Tunaenda viwango vingine. Hallelujah. We have been given an international ministry. And that is why when I do something, nafanya kwa kiwango cha kimataifa. Hallelujah.
Na inafanya watu ambao wako local hawawezi wakaelewa vitu hivi. Tumetumia pesa nyingi sana kufanya vitu hivi. Kwani hiyo pesa haina kazi? Ina kazi tena nyingi. But what we want to do is to raise international. Sema international. International. Yes. Because if we try to impress these people, ikiwa tutajaribu hawa watu watupende, watu wa Kitale hawa watusupport, Kitale hawatatusupport. They will not. And so we don't expect them to. Mimi hata nimesimama ugavana mara mbili. When I was at the university nikifanya masters, nikasimama huko, watu wa Kalenjin na watu wengine walinipea kura huko, nikawa representative wa wanafunzi huko. Lakini ukisimama hapa, nikatoka Bungoma nikakuja kusema kumbe Wabukusu hao wako tu hapa karibu. They will never vote for you. Kwa sababu haujapewa Uluhya, wewe umeitwa utembee katika mataifa. Mambo unayoyafanya ni mambo ya kimataifa. Sema amen. Our ministry is international. And just remember that. Our ministry is international. Hebu angalia jirani yako. Yeye ni mtu wa kimataifa. Muulize, are you international? Muulize. Lebo musiru yuyu. Are you international? Muulize, are you like Jeremiah? Muulize, are you like Jeremiah? Jeremiah chapter 1 verse 4. Mwambie, Jeremiah chapter 1 verse 4. Are you there? Jeremiah chapter 1 verse 4. Tumepewa roho, tumezaliwa tuwe wa kimataifa. Wewe ni wa kimataifa ama wewe ni wa Kitale? Wewe ni wa kimataifa ama ni Mbukusu kitoshi? Ama ni Mwafrika nywele ngumu? Wewe ni wa kimataifa ama ni mtu umekufia hapa? Haleluya. Tumepewa kimataifa. Tumepewa umataifa. Haleluya. That is where our blessing is. That is where our blessing is. That is where this money has come from. Bwana asifiwe. Hii pesa imetoka, hizi taa, hivi vitu vyote vimetoka katika umataifa, sio Ubukusu, sio Ukenya. Wakenya wako wanalia, serikali hata haiwezi ikalipa mishahara. Ruto anawekea watu mzigo, sijui 5%, sijui 3%, 1.5%. Watu wako wanalia. Sisi tunaendelea kujenga because we are tapping utamu ambao unapatikana katika umataifa. Sema amen. We are international. Na kama wewe unataka kubaki hapa chini, tafadhali utabaki peke yako. Kuna watu ambao nawaona wanakuja hapa na ni local people, local mentality, cheap thinking people. Watu ambao wanapenda umasikini na kulia, anakuja kanisani ni kama yuko hapa. Haki ya kanisani bwana, wewe ni wewe uramuchi. Kama kuja mche murabo lwanano. Kwa sababu sisi tunataka mahali hapa watu ambao ni watu wa kimataifa, watu ambao wanaishi katika Yeremia wa kwanza mstari wa 4, watu ambao wana shangwe na vigelegele katika watu ambao wana makofi katika mikono yao. Haleluya! We are international. Katika kimataifa si pesa hii ya Kenya. Huko kuna dola na euro. Haleluya! Moja peke yake ni shilingi 150 ya Kenya. Pesa mingi ajabu. Bwana asifiwe. That is where we are. Hallelujah. If you want to remain local, but ambia jirani utabaki peke yako. Ne busuma bwo, ukambe ne busuma ni chinyenyi mukhanwa. Tulikuwa tunaenda mataifa. Hatutaki maneno ya ugali huko kimataifa, hakuna ugali huko. Huko kuna chapati, kuna pizza, kuna vitu tamu tamu huko. Haleluya. Katika umataifa. Haleluya. Let us go international. Mungu wetu ametuita katika umataifa. Everything that you do, international. Hallelujah. International, hata wazee international. Hallelujah. We are international. Ukikatalia hapa, Wabukusu watakuangusha. Mimi niliona huko Kimilili kulikuwa na mtu anaitwa Mwangale, alikuwa ni minister mkubwa, watu wakampigia kura ya kumwangusha. Huyo mzee akafika mahali alikufa saa 9 ya usiku akiwa na stress kubwa, mavitu vyote viliharibika, kila kitu kilienda. Mwangale alikufa kifo kama cha mtu wa kawaida karakaria. Kuna mtu anaitwa Mukhisa Kituyi. Wow, the Minister for Trade and Industry. Akaenda kwa UN, aliinuliwa na watu. They are nowhere now. Inuliwa na Bwana, ukae katika kiwango cha kimataifa. Hallelujah. Bwana asifiwe. And that is why watu wote Ambao wanashika hii microphone ni watu wa kimataifa. If you have been privileged kusimama huku mbele na kuimba, kuna watu ambao naona microphone imekaa hapo, mara karere kumunwa microphone sasa akekemba ta. Kaiche busa ne khutira khwikhasiasi. Kuna watu wa kimataifa, kuna gharama ili uwe, sema kuna gharama uwe wa kimataifa. Kuna gharama ya kulipa. Haleluya. Look at this, you have been given a microphone, uko unafanya mchezo, you are not even singing. You are not using the microphone. Kuna vitoto vimetoka huko Uganda. Some small kids, the ghetto, they are called the ghetto kids. Watoto hao wametoka kwa ghetto kama Kipsongo. Kuna mtu, somebody saw these kids and called them and gave them a home, some food and some water. When they get sick, he takes them to hospital and began training them to dance. Enda hivi, tunaenda. Fanya hivi. They have gone to the UK. They shook the world because they were born in a ghetto with an international mind. Hallelujah. Hakuna kitu utapata hapa kwa Wabukusu na kwa Waluhya na Kenya hii. Hakuna kitu. If you will waste yourself ati ukifikiria utapata kitu hapa. Ati utapata kitu hapa Kitale. Pia tu wanasimama, mtoto wa askofu anasimama hapa MCA. They didn't even vote for him. Nikamwambia watu hawatakupigia na hawakumpigia. So now we have an international space. Sema international space. Hebu panua hivi. Jipanue. Jipanue hivi. Jipanue. Panuka, ya, panuka mpaka uraruke. Chabusa mpaka otabwa. Chabusa mpaka otabwa. Okay. Mikono peleka hivi. Peleka mikono hivi. Buruka, buruka, pa. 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 Bwana asifiwe. Unajua juzi nimekuwa kwa ndege, na ndege ukienda ndege huwa inaenda juu, mawingu inakuwa chini. Balala mkhola kebwene hiyo ta. Na wimbo wa nataka nipandishwe juu zaidi ya. Mimi nimefikisha. Nataka muimbe huo, piga, tuimbe hiyo stanza. It is stanza number 2. Hallelujah. Can you play the keyboard? That keyboard is not playing. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe, ewe Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe. Wengine ni maombi. Yale mawingu, nitaomba nifikishwe, ewe Bwana unipandishe. Ewe Bwana.
Kuna nyingine huwa inasema, nisikae, yaani watu ambao wako international, wao ni kukaa na shetani. Nisikae
Yaani nisikae duniani, ni mahali pa shetani. Hapa wengi wanakaa, nisikae
duniani, ni mahali pa Wewe ukitaka kubaki mediocre, utakula sukuma, utatembelea mtumba, utakaa mahali pa watu wajinga, majirani wanaosikiliza yale unafanya, wanakuuliza huko unaenda wapi? Kila siku wamekufunga, wanakuroga. Mahali mimi nimekaa milimani, boma langu limezingirwa na ukuta. You cannot just come to my place. You have to have an appointment. Yes, you can't just come. Nenda sasa uone kama utaingia. Na kama unatembea hapo na siko, niko na CCTV. Naenda nafungua, tunakaa kwa bedroom yangu, nafungua na CCTV inanionyesha vile ulikuwa unatembea ukitesekea kwa geti yangu. Kwa sababu ya mataifa. Hallelujah. That is where God has called us. Hallelujah. Na sisi tulizaliwa hapa Matili, sisi tulizaliwa Misemwa, sisi Wakaaji wamesema mediocre mentality. Bwana wewe toka Misemwa. Haleluya. Toka Kibingei. Toka Kitale. Toka Kipsongo. Haleluya. Ametuita tuko juu. Ati mimi ni mwanafunzi wa Teki, nimetoka Mumias. Toka hapo Teki. God has called us into international airspace. Haleluya. Ni hapa tu chini ndio kuna traffic jam. Lakini wakati ndege inaanza kupiga, injini zinalia na ikapaa. The moment ndege inapaa ikienda angani, there is no traffic jam huko juu. Hallelujah. Traffic jam iko wapi? Hapa wapi? Hapa duniani, sema hapa duniani. Hapa ndio kuna traffic jam. Hallelujah. Unapoenda juu ndege ikaanza kupaa, unaona tu umasikini umeenda. Unaona tu watu wanakuwa wadogo, nyumba zinakuwa ni ndogo, kila kitu kinakuwa ni kidogo, kwa sababu Bwana amekuinua, huko unapaa juu. Haleluya. Watu wakubwa wanakaa kama watoto, buildings mrefu zinakaa kama vichukuni, kwa sababu uko juu angani. Haleluya. And I want to thank God for one thing. Unapofika kule, juzi nikitoka Nairobi nikikuja, wakawa wanasoma majina ya watu ambao wanakuja, akumbukusise kabele hombo tasengene. Haleluya. Watu akili mbaya ya wivu au warogi au watu wa tabia mbaya, huwezi ukawaona huko kwa ndege. Wao wako kwa shuttle, wako kwa Eldoret Express, wako huko wanateseka Eldoret, wakipita Naivasha na Nakuru. Wakati wewe uko juu kwa ndege na kuna chakula, wanapitisha chakula na ni warembo wa ajabu, wanakusafishia hicho chakula, wanawaipu vizuri, wanakupatia unakula vizuri, hewa ni safi. Mtu akipita anasema, "Excuse me, it is so beautiful up there." Hallelujah. Hata wanatamani ndege hizi shuke, nikomba ngozina ndi ndege inekhekhasia nonche lulirwa bandu bano khwakanana ne kimindu kimibi kino kino makamakhuwa kamabi papa khendame busa mundeke muno mung'ona mwakhila. Haleluya. Na tulichagua hii color kwa sababu ukienda kwa ndege inakaa hivi. Kwa wale wameenda kwa ndege, this is the color. Ukienda huko buwanga bwangene chitaa nobona chilaiti chino khwakopa mundeke bindu bino bifwana oli mundeke. Haleluya! Kwa sababu sisi tuko juu, tunapaa zaidi ya mawingu. Haleluya, tunapaa zaidi ya mawingu. Wacha turudie tena hiyo stanza ya pili. Nataka nipandishe juu zaidi ya yale mawingu, ninaomba unifikishe Bwana, unipandishe. Imba no lineno kuna watu wanakuwa wanawachao. Imba huo wimbo, ni maombi, ninaomba unifikishe. Utakuwa unaomba siku moja kupandisha ndege. Haleluya. Mimi nataka ni Unajua kuna wakati utasema mimi nimezeeka, sitapanda tena ndege. Mungu anaweza kufanya kitu, mtu akupandishe ndege. Ndege ya kwanza kuipanda sikulipiwa na mzazi wangu, ilitoka ng'ambo na nikapanda hiyo ndege. Nataka ni Haleluya. Wacha tukae chini kidogo, kaa kidogo na waleta tena huko. Haleluya. Huo wimbo ulicheza katika mawazo yangu na nikafikiria kama ingekuwa mwanadamu kunipigia kura niingie kwa ndege, hawangenipigia mimi kura, wangeangalia sura yangu, wangeangalia kabila langu na waseme, "Ah, oyo sacha mundeke ta, kumaluku sekuchayo ta, ukula babesemu bana bache mundeke."
Mnabukula kimindu kimimali kile kichama kikhola busa. Wangepiga kura nisiende kwa ndege. Bwana asifiwe. Lakini mwanadamu hatakupigia kura eti upande ndege. Bwana asifiwe. Na katika kupanda ndege usione tu ndege ya kawaida, kuna vitu ambavyo Bwana anataka kufanya katika maisha yako na hujavifikia vile viwango vya juu, Bwana atakupatia. Haleluya. Na hutapigiwa kura, hautapigiwa kura eti upate. Bwana mwenyewe atashuka. Wakati mwingine Bwana hushuka mwenyewe, hatumi hata malaika, yeye mwenyewe anashuka. Nga khwise msoma mumwe lowekha. Yeye mwenyewe alishuka, alinishukia mimi. Kama angetuma malaika, malaika pengine angepigana na mapepo, mara bindu bichera angechelewa. Bwana mwenyewe alishuka na akanionekania. Bwana asifiwe. And so vitu hivi mnavyoviona ni vya kimataifa. Ninataka watu wa kimataifa. Shida tulio nayo, nimepewa huduma kufanya kazi na watu wa chini ambao hawataki kuwa wa kimataifa. They've been given a chance. Wamepewa nafasi hizi. Wamepewa nafasi hizi. Na kabla Mungu, watu wanasema kanisa kubwa. Kuna mtu ambaye niliona nienda kwa pastor mwingine anajenga kanisa kubwa na ana washiriki nane. Nikamwambia mchungaji huko una ati mimi nasimama kwa imani. Na mahali ambapo ako hata watu kwa hiyo area hawako. It's an area that is so sparsely populated. He's building a big church in a sparsely populated area with eight members in his church. And I told him, "Pastor, you have no brain." Unajua kama keseka limurwe. Mungu atakupeleka kutoka kiwango hadi kingine baada ya kuona ile baraka ambayo amekupatia. You are walking in that space. When you have filled up that space, nyumba yako rumu mbili, unataka nyumba kubwa. Hiyo rumu mbili ambayo uko nayo ama rumu moja hata hakuna kitu. Unaomba upewe nyumba za milimani, utatoa wapi? You can't be given. Because you have nothing in your little house. You can't ask for big things when you haven't proved. Bwana pia anasema, na huyu nikimpatia mingi kwa wakati mmoja, zitamharibu. Ndio sababu wana wa Israeli eti kutoka Misri mpaka huko Kanaani ni safari ya siku 14. Kwa nini wanaenda miaka 40? Safari ya siku 14. Kwa sababu watu hao wakitoka Misri walikuwa na akili kama ya wengi wetu, poverty mentality. Wamezoea kufanya kazi ya sulubu ambayo haina malipo. That's why wakifika huko, wako wanapewa kila kitu, wanasema, "Turudishe huko, tulikuwa tunazikwa vizuri. Hata tunapia chakula, chakula, tumechoka na chakula." Wakafika mahali mpaka Mungu akawa anawaua, analeta nyoka inawaua, wengine tukaugonjwa kama malaria, wakakufa. God was killing these idiots because hawakuwa na mentality ya kuingia kule Kanaani. Akawazungusha wakafa wote, akabaki wawili peke yake, Joshua na nani? Joshua na nani? Wanaume wawili peke yake. Bakhasi bosi kina Miriam, kina ba Musa, bafwira muyere kwa sababu ya akili ya umaskini, akili ya Egypt, akili ya Misri. When you are operating kwa hiyo mentality ya Misri, utakufia jangwani because you are operating with mediocrity. Mentality yako sio international. Ukitoka Misri na ufike Canaan, you become international. And you cannot be an international person with an Egyptian mentality. You will die in the wilderness. You will die in the wilderness. Lazima ukitaka kufika Kanaani, akili yako iwe akili ya kimataifa, kwa sababu Canaan ni nchi nyingine. Canaan si Egypt. Canaan ni international. It's another land. You don't enter Canaan with an Egyptian mentality. That's why they die. Hata Musa, baada ya kwenda kukutana na Bwana, naambiwa Musa alikuwa na utukufu mpaka alipomwona Bwana, uso wa Musa ulikuwa unang'ara mpaka alikuwa amejifunika. Because his face was so full of glory. Haungemuona, alikuwa ni mzee, lakini mzee huyo utukufu wa Bwana ulikuwa unang'ara katika uso wake. Yaani unaona khu Musa ni chimoni cha taa, mumoni bali ni chimoni chokhosia busa. Kama inakana naona kama meno kama sasa ikafanya Musa alikuwa amejificha uso. Watu hawakuwa wanamuona, lakini hata hivyo Musa uso ulikuwa, lakini mawazo Egypt. Uso unakaa ni kama kimataifa, unakaa ni kama atafika Kanaani Musa. Uso ndio umemwona Mungu amebarikiwa huyu Musa, he's blessed. But Moses is having one problem, the Egypt mentality. The mentality of
Anger. He was an angry man. He got easily offended. Ikafika mahali Mungu akamwambia, "Go and give my people water." He goes and strikes, then the water comes out. He gives himself the glory. He was an angry man. And he took the glory that is not his, the glory of God. And God said, "Moses, I thought I spoke with you. I thought I was with you for 40 days on the mountain. Moses, I thought you knew me. Why have you done that? You are not going to enter the international space. You will only see the international space from a distance, but you can't enter the international space." Eti akasimama kwa mlima unaitwa Nebo. Huo mlima ukisimama hapo unaona Kanaani. Akaangalia huo mlima, akalilia kwa mlima, lakini Bwana akawa amesema Kanaani uingie. Hakuingia na hakuzikwa. Alimaliza kwa njia mbaya. Yule aliyebeba amri 10, hakuna anayejua aliko. Hakuna mazishi yalifanywa kwa Musa kwa sababu ya kuwa na akili ya Misri. Bwana asifiwe.
Amen.
Usipoacha akili ya Misri, shauri yako. Ambia jirani, usipoiwacha shauri yako.
Pastor, niombee mimi niende.
Egypt mentality. Kuzoea vitu vya kupewa, kulipwa pesa kidogo, kufanya vitu ambavyo havikuletei mazao. Mtu anakaa anapiga mdomo ambao hakuna faida. Marafiki zake ni marafiki wa chini. Huyu anateseka, huyu anateseka, kampani yake sufferers, masafara peke yao. Ruto akakuja na kitu akadanganya watu ati hustler. Na yeye si hustler. Ati sisi ni mahustler. Kuna kijana anajiita "I'm the chief hustler." Nikamwambia, "Continue hustling, my friend. Niko juu ya mawingu napaa. I'm not hustling anywhere." Hallelujah. Juu ya mawingu. God has called us tuwe juu, sio hapa chini. Bwana asifiwe. I wish you people knew what I'm talking about. I wish you knew what you are missing. There is a space. Mambo yetu hapa, services zetu hapa, hazitakuwa za watu wa hapa. Hata kama utakuwa umekaa hapo, our ministry is international. Na ndio sababu kama utakaa hapa na kung'ethia kimindu kimilentafu, kimindu kia bulwala, kimindu kimisiru, wicha wikhala nano ne busiru wamisie busiru ne busitambaa, omulosi wechusie busiru musitambaa, wekhala nano bakhola bali haleluya, sokhola oli amen ta. Khwakhutilekesa kumukhono ne khurusia nje. We are international. We want to bless international people. Hallelujah. That's what we want. Kuna vitu ambavyo tunanunua viko kwa barabara vinakuja, tunataka kuanza. You know the devil is very late. We are so busy. As we speak, maharagwe iko tayari. Si mwamanyile? Tunataka kuvuna maharagwe. Kwa hivyo sisi hatuna time na fitina. Hawa mama mkiwaona hivi, already maharagwe iko kwa shamba, mala kanenehe, wanatakana kwenda kuvuna maharagwe. Wakimaliza hivyo tunajiandaa kuvuna mahindi. Tuko hapa na hii nini, hawa watu wa instrumentation hawa wote. Mkifanya mchezo ni shauri yenu. Nitawafukuza wote nilete watu wengine. Taka kimataifa. Ukitaka tu mtu akifukuza hivi gitaa, inakuwa ni kitu cha kimataifa. Na pesa, when you do that, pesa itatoka huko Google Inc. Pesa ya kimataifa itakuja hapa. Mtapata, mtavaa, mtakula, mtasafiri, mtaitwa tu, mnaambiwa tu, tunawaita, kuna function hapa. Come to South Africa, because of the international thinking ambayo mimi nimewatakia. Bwana asifiwe. We want to begin a company itaitwa Rise Up Sounds. Tunataka kufungua hiyo kampuni na itakuwa ya vyombo, kwa sababu tumenunua speakers nyingi na kuna zingine zinakuja na vyombo. Tunataka kuanza, I want to open that company ambayo itakuwa inakuwa ya events, itafanya kazi na kina Emongole and Company, na tutakuwa tuna hire those things. Na ili speakers zetu, kwa sababu zitakuwa ni, mtaziona hizo vitu haziwezi kuja kwa tunalipa shilingi 3,000, 20,000 and above. Na Matanga yamejaa hao watu na akili mbaya mpaka wakufe, na wanapokufa wafu wanazikana. Yesu alisema na wafu watafanya nini? Ukitaka Wabukusu watoe pesa, khofwe mayi chirwa. Shilingi chirwa kwa kanisa saa hii, itisha hapa wa mama, hata 10 hana. Lakini tu acha mtoto wa ndugu yake akufe, atauza kuku. Na Biblia Yesu akasema, na wacha wafu wafanye nini? Wafu hawa mpaka watazikana. Sasa wakati wanazikana, na sisi tunachukua pesa huko. What we want to do. So we are starting a company ya Rise Up Sound. Kifuate kwa kukula chini. Kuyinga ze bei buli. Ebindu 20,000 nyo khwiche. 20,000 nyo kubayinga ze bei. Wafu wazikane na sisi tupate pesa. Hallelujah. Starting that company. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Mnaniunga mkono? Mnasema wafu wazikane na sisi tupae juu angani zaidi ya yale mawingu, tukiwa na pesa. Piga Bwana sadaka nzuri ya makofi. We are walking into international space. Hallelujah. Hatuna time na mediocrity. Hatuna wakati wa kuongea vitu vya ujinga. Hatuna wakati wa kupoteza. Pesa imetungoja huko nje, imekaa kwa benki. Hallelujah. We have to go there and take what is rightfully ours. Sema amen. So, kuna kitu ambacho nitawaambia Jumapili ijayo. Nashukuru Mungu kwa sababu yote ambayo yanafanyika kwa siku yoyote ni kwa utukufu wa Bwana. Ni yeye huchagua. Hallelujah. Na leo alisema tu niwaambie kitu ya kimataifa. I had something else on my mind, lakini when that scripture came, nikafikiria ambia hawa watu wako local. These people are local. These people are not walking in the blessing that I have given them. Wako na marafiki local. Wanatembea na watu wajinga local. Wamulosi bali basale bali mwashanti, ati sasa marafiki bano. Sasa ati marafiki ati wako section 6, oyuko. Huyu ati marafiki ati wako Kibingei. Nyinyi mlandu yanga chingana kanicha. Rura mu bandu bano sibala khuyeta ta. Ese nderakho siara mpaka nakubakha chinju nakhola sibandu bano sibakhwaka ekura ta. Sibala khukana ta, rurayo. Wacha tuende kimataifa. Hallelujah. We go international. Huyu mwalimu alifanyia watoto, kusomesha watoto so many years. So many years teaching local, Kimilili, Kibunde, sijui wapi. Hata suti peke yake or anything, he has never been given by his own student. When he was retiring, mimi nilienda kwa retirement ceremony yake, nikafikiria because of the good work, because he was such an excellent teacher. This one, huyu msifikirie ati ni kamwalimu tu. He was a teacher and a half. And so many, so many, many, many students went through his hands. Wanaendesha magari, wako na vitu. Suti tu ya shilingi 10,000 wamnunulia umpe. Namwe papa kari kwa wake sasa. Seba huata, waluwa busa. Hii bia kawaida, local, hii local tunaenda, ambia jirani tuende kimataifa. Akaba balosi, kuna walosi ambao hawaongei. Wamama, nyinyi ndio mnatakana muongee na roho yote. Sisi kina mama, kwa wale kimilosi tunaenda kimataifa. Lomoli. Tunaenda kimataifa. Bwana asifiwe. Let us go international. There is space. There is an unction. There is an anointing. And to prove that, seated in front and behind us are two international people. Wametuzingira katikati. Uncle Didi ako huko nyuma, Prophetess Della ako hapa.
Yes.
We are surrounded by the international aura. Hallelujah. We are surrounded by the international aura. We have every reason to reject Lokosh, to reject Kitosh, to reject local things. Bwana asifiwe. Kama ni sababu kulome kufwara matiro kali local. That's international. Hallelujah. International. Nafikiri inaitwa Berlusconi. Kama lino biwa hetia. Berlusconi ni Italy. Huko ni Italy. It's an Italian company. Yes. Sisi local ati mimi navaa ya Khetia hapa, ama mbombo kuna mama huko Matisi anajua kutengeneza nguo. Hakuna kitu kama hiyo. Berlusconi. 37,000 shillings. Hallelujah. International. Ino nayo batulanga bali. Sijui waliandika hapo, hiyo nayo ni, na si ya mtumba tafadhali. Because we want to go international. Sema international.
Ikiwa the ghetto kids in Uganda, those kids are about six. Those children have shaken the world. Mpaka nikaona mzungu akalia wakati wanaimba, kuna vitu ambavyo wanafinya inaitwa the golden buzzer. They normally press that thing after the performance. When those kids from Uganda were dancing, I saw a white man. He couldn't wait. He went right in the middle of the song and he pressed the golden buzzer. And because they're very international, those things they are called, I forget the name. Vindu vichuchukhe byebi. Hao watoto hawakuacha kuimba ati kwa sababu ya hizo vitu. Continue dancing. Wakaleta heshima kubwa sana kwa nchi yao ya Uganda. International. International. Kataa uloko. Ukiwa huku, international. Ukiwa huku, international. Huko ndio kuna vitu. Hallelujah. Yes. Reject local stuff. Reject local friends. Yes. Don't let your friends be local. Omundu kamakesi kamwe khukhabura khumubili ta. Yaila khukhuchakali. Don't. Yeah. Rafiki yako awe na mawazo ya kimataifa. Mkikaa chini ujiulize, tumejengana namna gani? Ameongea nini huyo mama? I've been sitting with this woman for 1 hour. Is this woman, what is her mentality? Is she having an international mentality or a local mentality? Local mentality kuongea tu juu ya watu. Hiyo ni local. Discussing events. Hata fulani ulisikia alikufa. Kafwa mayi, bandu bafwa bawa. Bandu bafwa bawa. Mayi mala lelo wangaile, wangaile mayi, stress yakhupa linyanga chenjele chatangurwa. When you are such a urafiki kama huyo, amuka tu na usiseme bye, just wake up and just walk away. Just walk away. Don't even say bye. Kuna watu wengine ambao mimi nakuanga nao, na when I realize they are wasting my time, nakuanga na pesa hii ndogo ndogo ya 100, 200. I always have that. I just delete you. Nakuambia tu chukua lunch. Nimekumbuka I have to go somewhere. Just give you 100 and walk away. Because you're wasting my time. You are local. You are a local person. I'm international. You don't go talking about people. Ati sisi tukae chini kuongea juu ya mtu. Ati tuongee juu ya siasa, tuongee juu ya Ruto. Who? Me? Jim Ndunji? Never. Ati niongee juu ya Ruto? Ati niongee vile njaa inakula watu? We don't do that. Njaa inawauma hao wenyewe. They are local. That's why they are putting high. Don't. Mimi chakula imejaa kwa fridge everywhere. There's sweet kwa fridge everywhere. I have food everywhere. I don't discuss ati mambo ati ya njaa. Kwa hivyo when you are my friend na mimi nakuona una discuss njaa, nitakupea tu 200 ununue korokoro na tunda kudelete. Because I just don't have time to waste with the mediocre people. You have these mediocre people. Mnakuja hapa, mnakuja mazoezi. Mnafika hapa, tumewalipia kila kitu, tumefanya mambo. Mnafika hapa, mahali kama hapa, badala ya kuja kufanya mazoezi, unakuja mediocre. Mnaenda hapo kwa kona. You begin talking about whatever you're talking about. You are mediocre. And those are people who can never go international. Ukiwa na rafiki ambaye anakuhila mundu, lwali mche mulosi, usikatae kuenda. Unapoitwa, wewe enda. Na usikilize, umpatie kama sekunde 30. Ukisikia ni ujinga unatoka ndani mwake, delete them. Walk away. Ile ndio unangi. Yaani wama khunanga khukachula khumwilwachi. Yaani wama khunanga khukachula khu Belinda. Hiyo tu ndio umeniitia ni discuss huyu mama. Hiyo tu ndio umeniitia ni discuss yeye. Ah, excuse me. Msiruhusu watu kupoteza wakati wenu. International people have no time for idiots. Bwana asifiwe. They have no time for people who discuss others. They have no time for jealousy. Yeah, because you're so busy. When will you have time to jealous people? To feel bad about people? When will you have time for that? International minds are always innovative. They're always coming up with ideas. And God uses them because he uses international minds. Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu alimtumia mtu, huyo mtu lazima alikuwa wa kimataifa. Local people, ndio Yesu alisema, "Maskini hawa mtawaona tu, hawaendi mahali, they'll still be there." Because Jesus aliangalia na akaona watu, they are very local, watu hawatamuelewa. Hata wanafunzi wake wenyewe kina Petro hawakumuelewa.
Watu hapo na wakawa wanatoroka, sijui wanafanya nini, na akawachana nao, ati anakuja kukata mtu shingo nini. Anasema, "Wewe bwana, wewe uko na local mind. You don't know the kingdom I'm bringing. It's an international kingdom. And in the international kingdom we don't fight with the pangas." Bwana asifiwe. Yeah. Fight with the brain. When you see people becoming physical all the time, utatumia mwili maneno. Kuna mtu aliimba, kama mwili wangu ungekuwa, kama maneno yangeutoboa mwili, mwili wangu ungekuwa nini? Ungekuwa vidonda. Na akasema kuna watu ni majemedari, vita ya maneno utafanya nini? Eh? Vita ya maneno you can't fight with them. Hapa, those are local people. Achape kumunwa na acha kulia sukuma. Ama sukuma kwa kabili na njia ya nyama. Yes. Ongea tu maneno tu na unakula nyama. Wacha aongee mingi akikula sukuma lilisa. Wewe sukuma kwa matiti. Sita maneno mengi. Jifundishe kunyamaza. Watu wa kimataifa waongea ongei tu. Jifundishe kunyamaza. Bwana asifiwe. Usijibu kila swali. Don't explain everything. Leave some things alone. Let them imagine whatever they imagine. Don't even answer. Kuna vitu unaulizwa, Yesu aliulizwa kitu na just keep quiet. Mpaka Pilato akasema, "Na wewe hujui ukinijibu mimi naweza kukusamea usisulubiwe." Kwa mrole lazima kusira. Na mambo mengine ujibu. Don't. Wacha wafikirie. Wacha wafanye vile wanafanya. You are international. Hallelujah. Sisi ni wa kimataifa. Sema, "Mimi ni wa kimataifa."
Mimi ni wa kimataifa.
Katika maongezi,
katika maongezi, katika fikra, katika mipango, Nimefanyika wa kimataifa.
katika fikra, katika mipango, nimefanyika wa kimataifa. Endelea kusema, na vile Isaya amesema,
Na vile Isaya amesema,
ya kwamba mali yangu
ya kwamba mali yangu
itatoka katika mataifa,
itatoka katika mataifa,
italetwa kwa farasi.
Italetwa kwa farasi.
Ninakubali roho hiyo.
Ninakubali roho hiyo.
Vitu vyangu ni vya kimataifa, vinatoka nje, havitoki hapa.
Vitu vyangu ni vya kimataifa, vinatoka nje, Havitoki hapa.
Kwa maana Bwana umenitembeza katika Yeremia ya 1 mstari wa 4, ya kwamba ulinijua kabla hujaniweka hapa, na ulinifanya wa kimataifa.
Kwa maana Bwana
Nakubali hiyo roho. Nakubali huo mwaliko. Nakubali hayo madhabahu. Ni yangu na ya watoto wangu. Haleluya. Sio tu wewe peke yako, ni wewe na watoto wako. Haleluya. Mtu asidharau mtoto wako. Uncle Didi amesema mkienda mpende watoto. Ukifika nyumbani msalimie, mwambie, "How are you, international minister? You are an international minister." Hallelujah. Tell them that. You are an international minister. You're not a local minister. Tell your children they are international. Tell them you are international. Tell them you'll excel. I love you, my son. You'll go far. Utanipeleka ng'ambo. Hallelujah. Yes. Tell them. That is the anointing of God upon their lives. Achana vile majirani wanafikiria, wewe waone kuwa wa kimataifa. Bwana asifiwe. I thank God for people that we have beautiful people like Prophetess Stella. Thank you for the word of God. And you'll continue ministering that. There were only three, I was taking notes. And I'm very much guilty about the first one. I don't know why you made it the first one. I'm guilty of that. Yeah. The folly of Eli. Putting people who are not qualified into leadership positions. I've failed. This ministry has suffered because of that. I'm so quick to give people authority. And I've given wrong people authority to stand there. And they hurt the church. I'm so quick to give people this microphone. And in so doing, people have spoken things that destroyed people. We've had people that I trusted. And when I was out of the country, they stood there. And they said, "There is no church here. We are leaving because there's no church here." But it's me who had made them leaders. I didn't even try them. I did not even wait. I did not even pray about it. I just see somebody smiling.
Then I call them pastor. And it's costly. So I need those teachings. If there is somebody who needs those, it's me. Especially that first one. Oh my, I'm so stupid. When people smile, I think that because I smile sincerely, I think everybody is sincere when they smile. I think they're like me. So I trust them, then they thief, they hara huko. Wanahara. Bayarele ni kama vitu. Because of trusting people who are not qualified and giving them authority to sit on the children of God. They have hurt the congregation. And I'll be repenting for that. Omwami kambele kasame. Khubukula bandu bakhafuata nese nde ebweni. Omwami kambele busa kasame balebe. Semanyile ta, ndimanga. Ndimanga busa semanyile. Sendimakho lundi ta. Haleluya. Mundu kecha busa niwe obukule microphone omuwa. Mala akhola bindu bibi na akwasa bandu, akhola bindu akwasa bandu. Konaka ekanisa. Nakila arekukha ata arekukha ne babandu. We were here and somebody was supposed to, the choir, the praise and worship leader was apparently getting married to the keyboardist without my knowledge. And one of the boys, the guys who was standing here, they went to initiate, like to talk marriage on my behalf, without my knowledge. That's just how bad it has been. The worship leader and the keyboardist were getting married without my knowledge. Wabone nga nalendala. Kamena kabali bolo lumundu yo kamakesi kali. Mundu ali awo nokuti kama beisha ne somo lakini namanyile khulubolo lwe kamakesi kali. Kamakesi sekalikho ta. Abwene aye se nikanila busa mala Wele kanjete, kambele mala kasame, mala angangulule. Haleluya. Mala kumwinyo mwene okwo kurureko. Khwenyana bibyana bino mala byonaka ke kanisa. How can the worship leader and the keyboardist be getting married without the pastor knowing? And somebody who is calling himself a pastor is the one who is officiating. Na si ati ni vya mchezo, walienda mpaka kwa kina mvulana. Walishoneana masuti. Bila sisi kujua, wakaenda kwa kina mvulana, wakaenda na huyu msichana kumpresent. Huyu sasa ndiye tumemtoa kanisa, mimi ni Pastor Raphael, you know, without me knowing. Because of trusting these people, the first folly, the folly of Eli. Khubukula kimiana kio mala kikhola na kira khubwali. Na watoto wanaanza kuchukua vitu ambavyo hawatakani na ikafanya wakakufa. Walikufa. Na walipokufa, mtoto akazaliwa, akamuita Ichabod. Mpaka Ichabod. Yeah. When they died, somebody gave birth to a child, and the child was called, "Oh, the glory is gone." Because of the folly of Eli. Bwana asifiwe. Amen. Nono muno luno khucha khurawo masharti. Nyo khukhusubile. Ulakhukhakhakho nyo khukhumanya nga niwekhala. Yeah. Ulakhakakho khumanye wamile wapi. Ili tusipate vitu vya aibu kama hivi. Tungekuwa mbali sana. The spirit of Eli, that thing that is in me, it has tormented this ministry. It has destroyed this ministry. We've lost money. Our name has been maligned because of those people who come here. We don't even know them. We give them money. Recently, when I was here and working with somebody, he leaves and he says, "You're talking about RISE Up Mission Ministry. That ministry haina hakika, those people are not organized. That's why I left. Because those people are not even organized." Na alipokuja hapa mimi nikaona mara kuu pasi, akachukua microphone ati anafanya hapo kuimba imba hapo. Anafanya muziki, mimi natoa shilingi yangu 20,000 nampatia. Khana hiyo khakambuka alisema kesimota. That first spirit, that was me. That was for me. Manye sini beba cha sindu sili khwise manya sana ndise. Ye khuranga eli babele busa khwise. Bama khukhupa busa 10-0 mpaka nako. Yani itu. Hallelujah. So, kuna mambo ambayo tunatakana kujifundisha. Woman of God, come on Sunday again. I will come here and so that I can listen and learn and be blessed. Thank you so much. Praise God. Amen. Rafiki yangu Lennox, who is also here. I will not have him say anything today, but these are guys in Kitale, and they have been on and off, observing what we do, and they're supporting us. I just say thank you. May God bless you. Ulisema unakuja na laptop zako kwa kuchelewa kuja. Ulikuja mapema, ukakaa nyuma.
Projector haifanyi. Oh, okay. So tutatengeneza by Sunday, we'll be projecting. What we'll be doing is that in the morning, we'll be having a general assembly. And then in the afternoon, jioni, because I have a huge international audience and they love hearing what I have to say. They love, you know, and I know they are waiting to hear those good things. So in the evening on Sundays, we will be projecting things and we will be having a seriously international meeting where it will be done in English. Ekoloba khukhalomanga sa Lusungu. Ne busa kumusi kino kimbanga haleluya kino ne kimilosi kino sekiwulira Lusungu ta. Nono ekino khakilenge asubuhi khukhola Luswahili. Alafu ne ekoloba khukhola Lusungu. So in the evening, it will be very international. We will be using these projectors, we'll be singing English hymns and all that for the sake of our international audience. God has blessed us with an international audience. You may not know if you are not international, but we have people internationally who really would want to hear me speak a few things. And so, because we are an international ministry, we'll be doing that in the evening on Sundays. Then in the morning, it will be the General Assembly for everybody. Wangapi wanaunga mkono? Sikila khwaloma khuli khuyusia khukhole Lusungu asubuhi ile khuonaka omwilwachi. Khuonaka abandu bano balosi bano bakhunya, sebakhula ta. Khulokhola sa bindu bya international siku hizi. Nono kwa sababu ya wao, we will just do Swahili and some bit of translation, but in the evenings we shall be having a seriously international service that will be lasting about an hour or an hour and a half. Sikila nocha lundi international mala waloma kimikhuwa kimikali basungu sebenya ta. Maneno machache tu na watu wanaimba tu vizuri, watu wamekaa chini. Hata tutakuwa tunaweka hapa soda, juice na biscuit. Wanakula, sio watu wengi sana, bwana, wanakula hapa snacks, you know. Alafu sasa ndio tunafanya international service yetu Jumapili jioni. Bwana asifiwe. Eh? Watakuja wote jioni. Hapo neno lundi khutima. Alafu, okay, kila mtu ataalikwa. We are organizing to have a kesha. Nitawaambia kesha itakuwa ni siku gani. Tutakuwa na kesha mzuri sana hapa. Sema amen. Ngapi wanaunga mkono mambo ya kesha? Hallelujah. We are having women in Nairobi. I have my sister there. Tutataka wakuje wafundishe. Tutakuwa na mkutano wa kina mama, ladies, women's conference for 2 days. And yeah, women and couples wakuje na they will be taught. Tutaleta watu wa kutoka huko nje wakuje wafundishe watu. Then later on, vile vijana pale tunachunguza vijana wetu, ikiwa watakuwa sawa, tutaleta youth conference. There's a time tuko na youth conference ikawa mzuri sana. We want to give you a youth conference before September. So tunaangalia tabia yenu. Wakati wanapiga makofi na hampigi, ni mnasongesha inakuwa November. Wakati nyinyi naona mnaendelea kung'eja na kuwa wajinga, local mentality, inafika December. Nga nembona seka kuchenja ta, tunaingia 2024. So nyinyi ndio ninaangalia, ikiwa mtakuwa proactive na wewe watu wa kimataifa, tutawapea conference mzuri sana. Itakuwa very well sponsored na chakula imejaa hapo, vitu vizuri vizuri hivi karibuni. Sema amen. Amen. So I think it's already 1 and we're supposed to stop there. But ninawaombea tu ya kwamba Mungu akawatie mafuta ya kimataifa. Sema amen. Amen. Don't be local. You will suffer. Siruhusu watoto wako wawe wa Kitale, mama. Don't. Bana bo kataa. Mama, kataa. Hii maneno ya hapa. Refuse that spirit. Mataifa. Haleluya. Acha tuamke juu sisi wote.
Bwana, ututembelee. Tembelea watoto wetu, tembelea kazi zetu, tembelea mawazo yetu, tembelea huduma ya Ram. Tunakuhitaji Bwana, watembelee wachungaji, watembelee wazee, tembelea kina mama, tembea kila mahali Yesu, guza kila mahali. Kuna uchungu mahali, na ni wewe unaelewa uchungu wetu. Baba, guza machungu yetu. Kuna watu wana mawazo, guza mawazo ya watu wako. Kuna watu wametetemeka. Yesu, guza aibu yao, guza machungu ya watu hawa, uinue watu wako, wajue ya kwamba wewe ni Baba. Leo ni siku ya Father's Day. I remember all fathers in this house. Remember this man. Remember this man. Help this man to be heads, to be the head, to be the head and not the tail. Provide for them. Provide for the man. Provide for the man. Give them wisdom that they may counsel their families. They may stand and support their wives. We know that you, God, you are the head of the church. Hallelujah. You are the head of the church, and you are our role model. Help us to love. Help us to love. Help us to love. To love our wives. I personally thank God for my wife. Thank you, Lord, for this woman who has supported me. When I'm sick, she has supported me. When I need money, she has given me money. Bless her, Lord, and help me to be a good husband. Help me to be a good father to my children. They need to know you. Help me to lead them, to guide them in righteousness. Saidie wanaume wote mahali hapa wakaongoza watoto wao, wasitetemeke. Ondoa uoga kwa wanaume. Kuna wanaume hapa hawana pesa, kuna wanaume hapa hawana mishahara na wanatetemeka. Ondoa uoga, ondoa uoga, ondoa uoga, ondoa uoga kwa wanaume. Wanafikiria hawatakula, wanajilinganisha na wengine. Ondoa hiyo roho ya kujilinganisha, kulinganisha na watu wajinga, kujilinganisha na watu ambao hawana akili mzuri, watu ambao hawana akili ya kimataifa. Hawa wanaume ni wa kimataifa, hawa ni baba wa kimataifa. Akili yao na mwenendo wao ni wa kimataifa. Asante Bwana, wanaume wataongoza katika kanisa hili, watakuwa mstari wa mbele kwa kutoa mashauri, Kwa kutoa pesa, kwa kutoa maonyo, watakuwa ni mstari wa mbele, na kina mama na watoto watafuata, na kanisa lako litainuliwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba tukisema amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Sema amen. Ubarikiwe Mama Janet, sijui kama ofisi yako kuna kitu kimebarikiwa katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana awabariki, awatende mema, awafungulie milango.